Shangazi, alafu nilivyokuwa kule, alikuja mama na kijana mmoja. Huyo kijana alisema eti alikuwa ni mume wako na ulimuibia. Eti alisema kwamba wewe ni tapeli, sio kama hivi tunavyokuona. Shangazi, nakumbuka jina lake moja, anaitwa Oscar, huyo mwanaume aliyekuja na mama akaniambia eti nikae mbali na wewe, wakawa wananidanganya danganya pale. Mama yako na Oscar walitoana wapi? Oscar ni tapeli, tena tapeli mkubwa kabisa. Mama yako alikutana na Oscar wapi? Ni nini ambacho anachokipanga? Ulimwambia baba yako? Kwa sababu hii ni hatari sana kwako. Hupaswi kabisa kukaa karibu na watu kama wale. Ni hatari na haitokuwa nzuri kwa upande wako, kwa sababu Oscar ni kijana yani wa mjini. Anaweza hata mzunguka mama yako na kufanya kitu chochote kibaya na kumsingizia mama yako. Lakini mbona mama alionekana kuwa na mahusiano mazuri na yule kijana? Alionekana kabisa kama anamfahamu. Kwa sababu baada ya mama kuondoka, nilivyoenda kushtaki shuleni, wakampiga marufuku mama kufika pale chuoni. Alikuwa anakuja yule kijana, mpaka nilipoenda pia kumsemea, naye pia akaacha kuja. Shangazi, alikuwa ni mume wako? Mbona hukuwahi kutuambia kama uliolewa hapo zamani? Mume gani yule? Shangazi, hakuwahi kuwa mimi mume wangu, lakini alikuwa ni mchumba wangu. Nilipokuja kugundua maovu yake na vitu anavyovifanya, niliamua kukaa mbali naye. Niliamua kujitenga kabisa na yeye. Sasa ninachoshangaa, mama yako na Oscar walikutana wapi? Kwa sababu mimi na Oscar tuliachana miaka mingi sana. Shangazi, kuwa makini na hao watu. Angalia, kisije kikakupata kitu kibaya wakati upo katika nchi za watu. Nilipowaona walionekana kama matapeli. Hata mama yangu sidhani kama ana kazi kule. Yawezekana kazi yake pia sio nzuri. Ndio maana sitaki kukaa naye karibu. Ndio ni mama yangu. Lakini kwa nini huo upendo kuja kunionyesha pindi ninapokuwa hapa nyumbani? Ananionyesha upendo huo ninapokuwa katika nchi za watu. Ndipo nilipogundua kuna kitu sio cha kawaida.
Naona sasa umeamua kuniletea taifa, yaani unanijazia nyumba yangu na watu wa jumuiya. Umeona haitoshi, umeleta mdogo wako sasa hivi umeenda umebeba yule mama mwenye mdomo kama kitu gani? Mama anaongea kama cherehani. Irene, unataka nifanyeje? Unataka nisifike hapa nyumbani? Yaani unataka nikija nyumbani kwangu nikae kwa wasiwasi eh? Ni tabia gani hii? Mwanamke unashindwa hata kusikiliza mume wako, unafanya yale unayoyataka wewe. Ni kitu gani hiki?
Hivi Gracious, una matatizo gani wewe? Mimi naweza nikaenda kumbeba mama yangu huko kijijini na kumleta hapa? Sikiliza nikwambie Gracious, siwezi kufukuza ndugu zangu eti kwa sababu wewe unataka. Wamekuja, watakaa. Kama hutaki, itabidi utafute kitu kingine cha kufanya, kwa sababu hata wewe unavyoendaga unaleta watu wako wa ajabu ajabu, sijawahi kumfukuza hata mtu mmoja. Kwa hiyo usinipangie ni nini cha kufanya na usinitafutie ubaya na ndugu zangu tafadhali.
Yaani unanijibu mimi mume wako hivyo? Unasubutu kufungua huo mdomo na kuleta maneno ya ajabu, badala ufikirie chakula changu kinaisha, mchwa wanakula. Unaleta ndugu zako wanakula kama mchwa, hawana kazi chochote wanayoifanya, ni kunitizama tu, kuangalia huku na kule na kula tu, ndo kazi ambayo waliokuwa nayo. Halafu nikikwambia unaniambia kwamba nisitafute ugomvi na ndugu zako. Ndugu gani? Wangekuwa wanakupenda sana, wangekuja basi hata na chakula cha kwao chakula. Wanaona kabisa jinsi ambavyo mimi napambana hapa mjini, nateseka, natafuta kwa shida, halafu wanakuja kurundikana.
Hivi wewe unawenda wazimu? Unawenda wazimu kichwani mwako? Yaani kinachokupigisha kelele hapa ni chakula. Ulivyokuwa mchoyo wewe mwanaume, hata dakika moja huwezi kuwaza hata mtu amepata shida huko akaamua kuja ili aweze kuzungumza na watoto wake. Yule ni sawa na mama yangu, haijalishi kwamba alinipenda ama hakunipenda.
Lakini ni mama yangu wa kambo na ndiye aliyenilea. Kwa hiyo tafadhali, hebu niache mimi.
Flora, mama yako anapanga. Yuko huko ndani anajitahidi kupanga. Hebu nenda kaongee na mama yako bwana. Ni tabia gani hii anayotuletea? Eti anaenda kukaa kwa nani? Kwa Amina. Hivi kabisa, yani mama anaacha chumba hapa, anaenda kukaa kwa Amina kwenda kumpelekea mzigo. Amina mwenyewe amepanga chumba kimoja na anakaa na yule msichana mwingine. Mama yako ni tabia gani hizi anazozionyesha jamani? Kwamba anaonyesha kwamba sisi watoto wake hatumpendi.
Eh?
Unajua mimi nakushangaa dada. Unahangaika naye nini? Si umwache aende akapange. Mwache akapange aone joto la jiwe. Afike huko afikiri maisha ni marahisi. Atapauka kisogo. Utamwona atabeba mabegi yake na kurudi. Kwani wewe humjui mama? Mama anakupigia, yani anakusumbua akili baada ya miaka yote hiyo. Hujamjua tu mamako. Shauri yako. Utakaa hapa unawaza na huyo mama unayemwazia, ye wala hata kuwazi. Muache, kama ameamua kukutia aibu, atajitia aibu mwenyewe.
Lakini kwa nini mama anakuwa na tabia kama hizi? Kwa nini lakini? Yaani hawezi akakaa sehemu moja akatulia? Angekuwa ni mama wa mtu mwingine kidogo hata ungeweza ukamwonea haya, ukaanza hivi kimepanda kimeshuka. Lakini mama yetu kila wakati ni vimbwanga. Tokea tumetokaga kwa mjomba, hatuwezi kukaa kwa amani. Yaani mama ni kututafutia tu matatizo. Akitoka kwenye hili, anaingia kwenye lile. Kwani mama yeye hapendi tuwe na amani? Eh?
Hivi mama unamwona kwamba ni mtu wa amani Da Flora? Unajua Da Flora wewe unanishangaza sana. Mama wewe umuoni kama ni mtu ambaye anataka yani nyumba nzima tuache kufanya kazi zetu. Tukae hapo tunaanza kumuuliza sijui mama kimepanda, mama sijui ameenda wapi, mama sijui, yani tujikunyate hapo kwake. Shauri yako kama hujawahi kumjua mama. Lakini hizo ndo tabia za mama. Sasa kama wewe unasubiria tabia nyingine za mama, labda atoke mbinguni. Huyu ndio mama yako, mama madrama.
Tumefanya nini sasa Oscar? Hebu tizama sasa. Nimepoteza kila kitu kwa sababu ya kukuamini. Imelda amerudi nchini. Unafikiri akienda kuambia baba na yule shangazi yake kwamba sisi tulikuwa karibu na yeye, ni nini kitakachoendelea? Oscar, nilikuonya hili tokea mwanzoni. Nilikuwa naona kabisa linapoelekea sio sehemu nzuri. Mpaka sasa hivi limeenda kutokea kweli. Hivi unafikiri watamrudisha tena hapa? Si ndio nitakuwa nimepoteza access nzima ya mimi na mtoto wangu?
Sijui kwa nini unapenda kunifanya mimi kama vile ni mtu ambaye niliye na makosa. Sijui kwa nini dada Jacinta unashindwa kuona kama mimi nilikuwa nakusaidia. Nilichotaka ni wewe uweze kufanikiwa, na nilijua ukifanikiwa wewe ukawa na furaha, wewe ni kama ndugu yangu, ni sawasawa na mimi nimekuwa na furaha. Huyu mtoto ni mtu mzima sasa hivi, sidhani kama wanaweza kumkatisha yeye kuto kurudi hapa, kwa sababu stage aliyofikia ni stage ambayo inahitajika kumalizika katika hichi chuo. Kwa hiyo mimi nakwambia atarejea tena.
Huyo mtoto unayemwongelea, mwangalie kitu alichokifanya pale chuoni. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuingia. Mtu yoyote ambaye anajiita hata yuko karibu na yeye. Baba yake amempa access yule mwalimu wao mmoja tu ya kuweza kuwa anampelekea vitu na kuweza kukaa naye karibu, na ndio aliyempeleka airport ili Imelda aweze kurudi nchini. Wewe unaona hapo, mimi mama yake nina access kabisa na mtoto wangu, siwezi hata kuongea wala kumsogelea karibu, ni kama mhalifu.
Sikiliza nikwambie Jacinta, sasa ukiwa unalalama hivyo hatuwezi kupata majibu. Inabidi tukae chini, vichwa viwili, tujipange ni namna gani ya kuweza kusuka mipango ili atakaporejea tuweze kumlaghai. Imelda bado hajamaliza shule, bado yuko hapa chuoni na bado yuko hapa nchini. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kuweza kutengeneza njia nzuri pamoja na yeye. Ni swala la muda tu, linatakiwa liwe limefika. Wacha kulalama, tupange, tutapata njia nzuri. Alafu wewe kichwa dungu, nini unafanya hapa? Si ulitakiwa uwepo huko nje unafanya usafi? Unafanya kitu gani hapo unajichekesha chekesha kama mwanamke? Nini bwana? Hebu toka bwana, nisije nikakutukana matusi ya nguoni. Unajua nimeamka asubuhi nina mambo yangu kichwani. Alafu umekaa hapo unanichekea chekea. Unachocheka ni kitu gani?
Unawenda wazimu katika akili yako kweli wewe? Wewe ni mtu mzima wewe. Hebu toka bwana. Nenda kaandae chai huko. Kwanza mimi mwenyewe njaa inaniuma hapa ili niweze kufikiria vizuri. Aisee Boshe, ufikirie nini? Kilichobaki wewe ni kupaki mabegi. Paki mabegi yako. Unaona mwanamke ameshaanza kukuchoka. Nilikwambia wewe, huyu mwanamke ni kuvuta tu pesa zake na kuweza kuondoka. Huna chochote ulichokipata. Na sasa hivi kasha kushtukia Mission Town. Umekaa hapo umejaa umevimba, nikakupikie chai. Hebu nenda kapike chai, manake zamu yako ya ufagizi na uoshaji wa vyombo inafika. Akisha kutumia akimaliza, anakupa kazi za ndani kama alivyonipa mimi Lorenzo. Aise wewe, usiniletee balaa. Mimi nifanye kazi za ndani, mimi nikija kazi? Hizo kazi zinakufaa wewe kwa sababu ni mwanaume bwege. Umekosa kitu kingine cha kufanya mpaka unakuja kufanya kazi hizi. Hizo kazi za watoto wa kike. Halafu mimi mwanaume nije nifanye kazi kama hizo? Hata kama sina mia, siwezi kufanya kazi kama hizo. Kwa hiyo wewe nenda kaniandalie chai. Mimi bado ni baba mwenye nyumba. Huyu mwanamke hatoniendesha. Huyu ni mwanamke tu, hata kama ana pesa hawezi kuniambia chochote. Bwashe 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 bwashe, ukisikia bao la kisigino ndo hilo. Huyu anaitwa Gifti, mwanamke na nusu. Utaona namna atakavyokutoa mdima mdima. Ameshachoka, unakaa hapo unakuna ndevu, huna chochote unachokifanya. Akirudi unaanza kumsumbua, oh, Lorenzo yupo. Oh, Lorenzo alikuwepo tokea zama za kale kabla hujaja wewe. Hujui namna ya kuishi na huyu mwanamke. Unatakiwa uishi naye kwa akili ili upate marash, pesa, pase. Sasa unakuja unatimuliwa weupe. Unasema nini wewe bwana? Yaani ni tit for tat, kibegi cha ngozi.
Wewe, ni nini kila wakati ofisini kwangu? Huwezi kukaa huko nyumbani ukakaa ukafanya kazi zako za msingi? Nimeshasema sitaki kukuona hapa. Kinachokuleta hapa ni nini? Mbona sielewi? Mmekosa kazi za kufanya eh? Ni mpaka mnifate mimi? Mmeniona ni mzuri, kifaa cha baba yenu, si ndio? Mkaamua mwanze kunifatafata, mkafikiri nitaweza kuwagaia pesa. Hasa wewe, unaonekana umepauka sana. Huna chochote mfukoni. Umechalala, alafu unajiita mtoto wa tajiri. Embu punguza mdomo wewe, mwizi wa waume za watu. Shukuru Mungu yule mama asije kujua. Wacha kujitapa na kujisikia kama vile yani kumpata Daudi umepata kitu ambacho chenye thamani. Daudi hana thamani yoyote, ni baba yangu sikatai, lakini hakuna chochote ambacho alichokuwa nacho. Daudi hana hata unyenyekevu kwa mtu, ni mtu mwenye madharau, ni mtu anayejisikia. Hata wewe utapauka zaidi ya nilivyopauka mimi. Yaani umetoka huko kote, huko kote ulikotoka, ngwaranja zako kazileta hapa uje uniambie mimi hayo? Utasubiri sana. Mimi ndo mama yako mdogo, utake usitake, nishaingia kwenye ulingo wa baba yako. Kama ngumi najua kuzicheza, tena nazicheza vizuri, na wala hakuna wa kunitisha. Haya, naomba utoke, fagia vumbi zako ulizokuja nazo, usije ukaniachia vumbi ukaacha kisirani katika duka nishindwe kuuza leo. Hivi wewe unaongea vitu gani? Hebu mwangalie, mtizame sura yake. Ni kama mtu anayekata gogo, tena gogo lenyewe gumu kulikata. Unaitwa, peleka vitabu vya mahesabu, peleka vitabu vyote vya stock. Yule mwenye duka lake anataka kulitizama. Ndicho kilichonileta hapa. Hayo mambo mengine unayoniambia utasubiri sana, kwa sababu Daudi mume wa mtu, tena mume wa ndoa, sio barubaru wala sio, yani sio boyfriend wala sio mchumba, mume wa ndoa. Peleka daftari huko. Nipeleke daftari? Mbona baba yako hajanipigia simu kupeleka daftari? Ujumbe nimeshakufikishia, utaamua mwenyewe kunyoa ama kusuka. Usinisumbue.